Hatua kwa hatua. Leo tumeanza huku,
Akizungumza wakati wa kazi za matengenezo ya barabara ya Fuoni Kiembeni, Mheshimiwa Yusuf amesema kwamba zipo kero nyingi za wananchi ambazo zitatatuliwa hatua kwa hatua kwa utaratibu maalum. Amewasisitiza wananchi kuwa na ustahamilivu ili mipango hiyo iende vyema, hasa katika kuzifanyia matengenezo barabara zote za ndani ambazo haziko vizuri.
Katika maeneo mengine tutazishughulikia, isipokuwa wananchi wetu tuwawe na subra, kwa sababu njia ni nyingi na hali kadhalika, na hata hizi changamoto za jimbo letu la Fuoni ni nyingi, lakini tutakwenda hatua kwa hatua.
Baadhi ya wananchi na madereva wamesema kuwa matengenezo haya yatasaidia kupunguza kero ya usumbufu wa barabara hiyo hasa wakati wa mvua.
Irekebishwe njia kama hivi mnavyoirekebisha ni nzuri sasa hivi. Ni ndio kama hivi mnavyoitia kifusi, kwa sababu ilikuwa inakaa maji sana hivi. Ilikuwa ikikaa maji sana mengi mno.
Ndio barabara, maanake tunakuwa hatunapita, gari hazinapita, gari zipo hazinapita, zinatengenezwa basi saa mambo mazuri.
Wakifanya hivyo ni vizuri, watanufaika watu na wana sababu siku ambayo unakuwa hauwezi kupita huko. Kwa kama serikali akiamua kufanya hivyo ni jambo zuri.
Nikiripoti naitwa Madi Kipevu wa televisheni ya shirika la utangazaji Zanzibar.